Kigoma ndani ya siku mbili hizi, kwa sababu pia kulikuwa kuna changamoto kubwa ya masuala ya usafiri wa ndege. Kwa hiyo tunaamini kama jambo linakwenda sawasawa, basi kati ya kesho na kesho kutwa kikosi kitaondoka kuelekea kule mkoani Kigoma. Lakini so far kukaa Dar es Salaam kunaendelea kutupa nafasi ya kufanya mazoezi vizuri. Leo kikosi kiko na mazoezi vizuri kwenye uwanja wetu pale Avic Town. Hii inamaanisha kwamba tunakuwa na nafasi nzuri ya kujiandaa, na tumegundua kuna changamoto kubwa sana kule Kigoma ya uwanja wa kufanyia mazoezi. Kwa hiyo pia hii inatupa changamoto ya namna ambavyo tunaweza kuenda Kigoma, sababu kaimu katibu mkuu yupo kule, amekwenda kuhangaika kutafuta uwanja wa mazoezi. Ni muda mrefu tumekuwa tukihangaika, lakini viwanja vilivyopo si viwanja rafiki kwa ajili ya mazoezi ya timu kubwa kama Yanga. Kwa hiyo kuwepo Dar es Salaam kunatupa nafasi nzuri ya kuendelea kufanya mazoezi, ila ni ndani ya siku mbili hizi kikosi kitaondoka kuelekea Kigoma, na tunaamini kwamba haya tunayoyafanya Dar es Salaam yanatupa nafasi ya kujiandaa vizuri.
Na hii leo TFF imewatangaza waamuzi ambao wataisimamia mechi hii, mwamuzi wa kati akitajwa kuwa ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Nyinyi mnasemaje, mnaonaje waamuzi ambao wametangazwa kwa mechi hii?
Sisi hatuna wasiwasi na waamuzi na wala hatuna cha kusema. Tunawatakia kila la heri na tunaamini kwamba wameteuliwa hapo si kwa bahati mbaya, ni kutokana na kuaminiwa kwao, ni kutokana na uwezo wao mkubwa walionao, na wanaaminika kwamba wanaweza kuhandle mechi yenye pressure, mechi kubwa kama hii ya dabi. Kwa hiyo sisi cha kusema tunawatakia kila la heri na tunaamini watakwenda kuchezesha mpira kwa kuzingatia sheria 17 za mpira wa miguu, na ndizo ambazo zimewapa nafasi ya wao kuteuliwa. Huo uwezo wa kuchezesha ndio umewapa nafasi ya wao kuteuliwa. Tunawatakia kila la heri na tunawakaribisha sana Kigoma ili tuweze kuitangaza nchi yetu kwenye swala zima la mpira, kwa sababu dabi kama hii ni dabi kubwa ambayo inaonekana inatazamwa na watu wengi dunia nzima. Kwa hiyo na wao waamuzi wetu wanakuwa kwenye sehemu moja kujitangaza namna gani wanaweza kuofficiate, kwa kuwa kwa muda mrefu pia waamuzi wetu wamekuwa hawaonekani onekani kutokana na masuala ya hapa na pale ambayo yamekuwepo kwenye nchi yetu. Ndio maana michuano mingi inayofanyika kwenye kanda ya Afrika wanakuwa hata hawamo. Kwa hiyo nafasi nzuri kwao kwenda kuonyesha uwezo wao kwa kuwa wameaminiwa, na tunaamini kwamba hawajaaminiwa kwa bahati mbaya.
Nam ni Hassan Bumbuli huyo, afisa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans, akizungumza nami kuhusiana na hali ya kikosi chao, maandalizi na lini wataondoka kuelekea Kigoma, lakini pia nikimgusia kuhusiana na waamuzi ambao wametangazwa hii leo, na yeye umesikia majibu yake. Job, umewaona waamuzi ama mapilato wa mtanange huu?
Mi mara nyingi waga sipendagi kuzungumzia waamuzi kabla ya mchezo, kwa sababu unaweza kawa unaweka pressure isiyokuwa na sababu yoyote, na unaweza ukamjaji mwamuzi kutokana na mchezo wake uliopita au michezo yake iliyopita, alafu huwezi kujua anaenda kufanya nini kwenye mchezo huu.
Ala.
Kwa hiyo mara nyingi waga sipendagi kuwagusa sana waamuzi kwa sababu ni watu nyeti sana kuelekea kwenye mchezo, na ni watu ambao ni rahisi sana kuangushia lawama na jumba bovu. Unajua siku zote mwamuzi akishakuwa na siku mbaya tu ofisini, ujue mchezo mzima kauharibu. Kwa hiyo huwa na respect sana privacy ya waamuzi, na ndio maana hata wao wenyewe pia hawanaga ruhusa au idhini ya kuongea ongea na vyombo vya habari. Kwa hiyo nadhani kikubwa ni kwamba waamuzi wamefahamika na tuendelee kuwaheshimu ili na wao wapate maandalizi mazuri kuelekea kwenye huo mchezo, ili wawe na psychologically wawe vizuri, wakafanye maamuzi sahihi ili mchezo uende vizuri. Kwa hiyo binafsi siwezi kutoa comment yoyote kuhusiana na waamuzi. I'll just respect waamuzi ambao wameteuliwa kuteua na kuwawish kwamba wawe na mchezo mzuri siku hiyo.
Tusubiri tu kaone watafanya nini, lakini kama ambavyo amesema Job kwamba kuhusiana na waamuzi, sisi kazi yetu ni kuwa announce tu kwamba hawa hapa ndio ambao wametangazwa kwamba ndio ambao watasimamia. Tusubiri tuangalie vipi, lakini Young Africans wao wamesema hawana shida. Nijaribu kuwatafuta Simba hapa, naona kidogo mambo yakawa yako tofauti. Itoshe kusema kwamba hawa ndio waamuzi na tiketi za mechi hiyo, na kukumbusha tu kwamba zimeanza kuuzwa hii leo na ugeni tayari umeshaanza kuwasili kule Kigoma, nikimaanisha kwamba mashabiki mbalimbali pia wamezianza safari kuelekea Kigoma tayari kabisa kwa mtanange huu ambao utakuwa unachezwa weekend hii pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika.
Hivi Mkule ushawahi kufika Lilo?
Gairo Morogoro. Sasa Gairo sinapita pale kama naenda Singida au
Nimekuuliza kama umewahi kufika, sio kupita.
kufika Gairo. Yeah, nimewahi kufika pale.
Umewahi kufika, umewahi kupita.
Nimewahi kufika na kupita pia.
Basi kama utakuwa umefika, kuna saluni moja inaitwa Azteca.
Kuna udongo mwekundu pale.
Unaijua?
Hapana. Sasa hivyo kufuatilia sana hivyo.
Sasa hujafika, ukifika utapafahamu. Ni eneo kubwa hilo. Azteca pale. Tuseme pale ni kama kijiwe cha Sports Arena na Sports Sport.
Sasa hizi wanatusikiliza pale.
Wako live. Hapa nimepata ujumbe kutoka kwa ndugu yangu Paul Kijumbe akiwa na Bwana Boaz. Anaambia wanatusikiliza kwa umakini mkubwa sana sasa hivi.
Anatusikiliza pale. Kuna vijiwe vingi sana ambavyo vinasikiliza mahakama ya michezo hivi sasa, hata pale majengo ya chini ya Arusha pale kuna baa moja inaitwa Chita pale, kijiwe cha bodaboda wako pale wanasikiliza vizuri sana siku zote mahakama ya michezo ya Wasafi FM pamoja na Sports Arena. Kile ndio kijiwe chao cha michezo, na viko vijiwe vingi sana tutakuwa tunavitaja kimoja baada ya kwamba waamuzi wa mechi ya fainali ya Azam Sports Federation tayari wameshatangazwa. Na wakati hayo yakijiri, leo tumeshuhudia mechi za playoff za timu ya Mtibwa dhidi ya timu ya soka ya Transit Camp, mechi ambayo imemalizika kwa Transit Camp kubugizwa mabao 4-1, wakati kule Mwanza shughuli imekuwa ni nzito sana. Tuanzie kwanza huko, alafu tutakaporejea tutapitia mechi moja baada ya nyingine kuangalia kile ambacho kimejiri. Na pale Mwanza jicho letu hii leo alikuwa ni Oscar Nixon, center referee, anakuja na taarifa ifuatayo.
Dakika 90 za mchezo wa hatua ya mtoano playoff baina ya Pamba FC dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga zimemalizika hapa katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza, uwanja ambao uko katikati kabisa ya jiji, na timu zote mbili zimegawana alama moja moja. Mechi imemalizika kwa sare, ikiwa ni mechi ya mkondo wa kwanza, na mechi ya mkondo wa pili itapigwa tarehe 24 uwanja wa Mkwakwani pale mkoani Tanga. Sasa baada ya mchezo wa leo kumalizika, hapa ninaye kocha mkuu wa kikosi cha Pamba Ulimboka Mwakingwe ambaye anatueleza tathmini ya mchezo na kile ambacho kimetokea kwenye mechi hii ya siku ya leo.
Mimi kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, vijana wangu wametoka salama uwanjani. Na mechi ishakwisha, mechi dakika 90 imekwisha, tumepata draw ya goli 2-2. Mimi nasema kwanza lile goli tulofungwa ni referee kutafsiri sheria 17 za mpira, kwa sababu sisi hatukucheza kwenye giza mechi hii, tumecheza hadharani, kipa kaenda kucheza rebounds, umeona kabisa kipa kagongwa na mafuadi wa Coast na refa yuko maeneo yale yale, lakini ameshindwa kufanya maamuzi yote. Kwa hiyo mimi nasema sisi tulifanya majukumu yetu kama kawaida, lakini referee naye alishindwa kutafsiri sheria 17 za mpira.
Achilia mbali makosa ambayo mmeyafanya, mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzitumia. Shida ilikuwa wapi kwenye eneo lako la mwisho?
Mimi nadhani watoto wangu wa ushambuliaji wakuwa makini, kwa sababu sehemu ya ushambuliaji tuliteni vizuri, kwa maana mechi kwa inamaliziwa na watu mbele. Kwa hiyo mimi nadhani umakini tu kwa mzuri, lakini nitarudi tena mazoezini siku mbili, nitapata mazoezi kwa ajili ya kuwateni watu wangu wa mbele, na imani tafanya vizuri.
Mmeruhusu mabao mawili nyumbani, mnaenda ugenini Coastal wana faida ya mabao mawili. Haya mabao mawili yanatengeneza ugumu kwa kiwango gani?
Haya magoli mawili kuna ugumu ambao unatengenezeka, lakini mimi na imani kwenye mpira wote unaweza katokea. Kikubwa tu mimi ni kuwateni vijana wangu na kuwarudisha saikolojia ili wakae katika hali nzuri ya kimchezo, lakini naamini mimi tutafanya vizuri tu.
Lakini pia hapa ninaye kocha mkuu Juma Mgunda wa kikosi cha Coastal Union ya Tanga